Kubwa kuliko hii hapa kutoka Korea, ambako Korea Kusini kuwalipa wanaofunga ndoa milioni 102. Hii imekaaje? Unaambiwa Korea Kusini inaendelea kukabiliana na kiwango cha chini cha kuzaliana. Sasa imeanzisha motisha ya kifedha kwa watu wanaotaka kuingia katika ndoa. Sasa huko katika wilaya ya Saha ya Busan imeanzisha program ambayo wakazi wake watakuwa wanalipwa US dollar 38K ambayo kwa Kitanzania ni milioni 102 plus kuendelea kama wakitaka kufunga ndoa. Unaambiwa mpango huu ni sehemu ya mkakati mpana zaidi wa kupambana na kupunguza idadi ya watu nchini humo, ambayo imefikia hatua muhimu huku kiwango cha uzazi kikishuka hadi kufikia watoto 0.72 pekee kwa kila mwanamke. Sasa haya ni mambo mazima ya population growth, ambapo Korea Kusini imeamua kupambana na kupungua kwa idadi ya watu nchini humo. Inasemekana kwamba mpango huu ni sehemu ya mkakati mpana zaidi ya kupambana na kupungua kwa idadi ya watu nchini humo, ambayo ni kutia motisha kupitia kiasi cha fedha kwa watu wanaotaka kuingia katika ndoa. Na hii ni kwa ajili ya wilaya ya Saha huko Busan, umeona, ambapo wakazi wake watakuwa wananufaika na programu hiyo kwa kulipwa US dollar 38 kama wakitaka kufunga ndoa. Sasa kwa ajili ya kupambana, wameamua kuweka programu hiyo ambayo itatia motisha kwa watu ambao watataka kuingia katika mahusiano zaidi kwa kufunga ndoa, basi watapewa motisha hiyo ya milioni 102. Hii ni kufanya watu waoane ili watu wazidi kuzaliana na kuinua kiwango cha watu nchini humo. Kama ingekuwa Bongo imetangaza programu hii hadi sasa, sifahamu ndoa ngapi za mchongo ambazo zingekuwa tayari zimeshafungwa kwa ajili ya kupata mtonyo huo 102, milioni 102, sio mchezo bwana. Langu jina Limi, kwa sasa ni kuache, lakini more update kupitia CFM na C Updates zitakuwa zinasomwa na mimi Limi hapa hapa 103.3 kwa Dodoma, lakini kwa Instagram na YouTube kwa wewe ambaye upo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ni CFM Tanzania, sehemu janja kabisa ya kupata stori zote zinazoendelea ndani na nje. Kaa kwa hapo, kaa kwa kupoa, shout out.